Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika sehemu yetu ya 11 ya simulizi inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515, 0752732515. Tunalianza kumi la pili katika simulizi yetu ya Maisha Yangu Halisi, na sasa ni sehemu ya 11 ambayo tunaenda kuisikiliza hivi sasa. Sehemu ya 10 tumeishia Mzee Mkaraba akiwa amempigia Mzee Ruhumbi simu baada ya marafiki zake kumshawishi ili aweze kumrudisha mke wake, yaani Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, asiwakatae wale watoto wake watatu ambao ni wenye ulemavu wa kutokuona, kwa sababu hajui ni vitu gani ambavyo wataweza kumsaidia. Sasa karibu katika sehemu ya 11 tukiwa tunaanza kumi la pili la simulizi hii ili uweze kupata uhondo zaidi. Baada ya kumpigia Mzee Ruhumbi, Mzee Ruhumbi alikubali moja kwa moja, akamwambia Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ili aweze kurudi nyumbani kwa sababu mme wake amemhitaji. Basi hata Nyamasove alifurahi sana kwa sababu alijua ule ujanja ambao amemfundisha kwamba aende akakae naye na aanze kumpigia magoti hata kumwombaomba msamaha, huenda ndicho ambacho kimemfanya ili aweze kufanyeje kuwakubali wale watoto. Lakini haikuwa hivyo mpenzi msikilizaji, bali ni watu ambao ni marafiki zake na Mzee Mkaraba ndio ambao walimshawishi kwamba usiachane na watoto hao, usimkatae mwanamke kisa watoto hao. Huwezi ukafahamu kwamba hao watoto endapo watakapokuwa watakuja kufanya nini katika maisha yako. Kwa hiyo moja kwa moja aliwakubali, ndiyo maana alipiga simu kwa Mzee Ruhumbi, yaani kwa baba mkwe wake, ili aweze kumruhusu aende nao nyumbani moja kwa moja ili wakaendelee kuishi. Baada ya kufika pale nyumbani, alikuta tayari Bi Susan ambaye ndiye mke mdogo wa Mzee Mkaraba tayari akiwa amebakiza siku chache za kujifungua. Aliendelea kumwangalia kwa sababu Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake hakuwa na kinyongo cha aina yeyote. Akaendelea kuishi naye katika hizo siku chache akiwa katika uangalizi wa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake. Bi Susan akiwa anahudumiwa vizuri na Nyesoni bila kinyongo, bila shida ya aina yeyote. Siku zilipofika za kujifungua, uzuri wake Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake alikuwa ameshafundishwa na mama yake Bi Nyamasove namna ambavyo unaweza ukamsaidia mtu mpaka akajifungua. Kumbuka zama hizo hospitali zilikuwa mbali, kwa hiyo hakuweza kupelekwa hospitali, bali alipopatwa tu na ule uchungu moja kwa moja Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ndiye ambaye alimshughulikia mpaka akajifungua salama mtoto wa kiume, ambaye huyo mtoto wa kiume alikuwa ni wa kwanza kabisa katika tumbo la Bi Nyesoni. Sorry, ni wa kwanza kabisa katika tumbo la Bi Susan ambaye ndiye mke mdogo wa Mzee Mkaraba. Kwa sababu Mzee Mkaraba baada ya kumkataa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, alivyoanza tu kubadilika kaenda kumchukua Susan, manake Susan alikuwa ni binti ambaye hajawahi kuolewa sehemu yoyote, kwa hiyo yeye ni wa kwanza kumuoa. Kwa Kwa hiyo katika uzazi wake Bi Susan huyo ndo alikuwa mtoto wake wa kwanza kabisa katika kizazi chake. Wakaendelea kuishi vizuri kama jinsi ilivyo kawaida. Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akaendelea kumwangalia kama mke mwenzie kwa upendo na amani. Yule mtoto wa kiume baada ya kufikisha miezi 3, mzee Mkaraba aliangalia pengine labda na yeye anaweza akaanza kuonyesha dalili za kutokuona, akajaribu kumwekea vitu mbele kama jinsi walivyokuwa wakiwekewa akina Jacobo, Jessica pamoja na Jackson, lakini yeye hakuonyesha dalili yoyote ile ya kuanza kupoteza nuru ya macho. Mzee Mkaraba akaanza kujiuliza,
He, kumbe ndo nilikuwa najaribu kumkimbiza Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, nikijua kwamba labda katika ukoo wao labda ni vitu vya kuambukiza, naweza kamwambukiza mke wangu huyu mwingine mdogo. Kumbe marafiki, namna jinsi ambavyo wamenishauri vizuri, kumbe hakuna tatizo la aina yoyote, hakuna tatizo la aina yoyote kabisa. Kumbe nimegundua hivi vitu kumbe sio vya kurithi, sio vya kusema kwamba eti ne kutatokea maambukizo. Kwa sasa nimeelewa sasa.
Hayo yalikuwa ni mawazo ya mzee Mkaraba akiwa anajiuliza, akijihoji pia ni kwa nini aliamua kumfukuza Nyesoni binti mwenye nahari zake kwamba atoke kwa sababu anaweza kamwambukiza kwenye uzazi wa Bi Susan na yeye akapata watoto ambao ni wenye ulemavu wa kutokuona. Lakini kumbe haikuwa kweli, na hatimaye hapo ndipo alipothibitisha kwamba hakuna ukweli juu ya hilo. Wale watoto ambao ni Jackson, Jacobo pamoja na Jessica, mzee Mkaraba akaanza kuwatafutia namna ambavyo anaweza akapata, labda wanaweza wakaona. Akaanza kupanga mikakati ili aweze kuwapeleka kwa waganga. Na hakuanza kwa waganga wengine, mpenzi msikilizaji, bali aliamua kumfata yule yule mganga ambaye ni rafiki yake na baba yake Mzee Mbogoya Kanwa, ili aweze kuwachunguza kama endapo anaweza kuwa na uoni baadaye. Lakini alichunguza katika vipimo vyake na akamwambia kwamba mimi kwa namna jinsi ninavyoona hawa watoto macho yao ni mazima na hakuna sehemu yoyote ile iliyoharibika. Mzee Mkaraba akaanza kumwambia,
Sasa baba mdogo, ukiniambia kwamba hawa watoto matatizo hayapo, sasa ni kwa nini sasa mpaka sasa hivi hawaoni? Yaani shida ni nini?
Sikiliza kwanza nikwambie wewe, mimi nilishaga kuambia hayo yote ni matatizo ya yule mwanamke. Mimi si nilikuambia kwamba endapo utaendelea kukaa na yule mwanamke mkataniana, ule utani aliyokuwa nakwambia ndo huu, na ndiyo maana unaona watoto wako hawaoni. Si nilishawahi kukwambia?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ba mdogo uliniambia, ni kweli kabisa, nakiri hilo uliniambia. Lakini sasa nilikuwa sijajua kwamba ni utani gani ambao anataka kunitania. Kumbe shida yake ilikuwa ni hii, kama namna jinsi ambavyo amewatengeneza watoto hivi. Mimi nikajua angepambana na mimi. Sasa ameanza kupambana na vizazi vyangu. Sasa vizazi vyangu navyo vimemfanya nini?
Sasa wewe mwanangu, inatakiwa tu kuelewa hivyo kwamba tayari ndo mambo yameshakuwa na ndo hivyo yashakuwa. Mimi si ndo nimekuambia sasa, na huyo mwanamke ni mchawi sana huyo bibi. Kwa hiyo sasa hawa watoto kwa vile hakuna shida inayoonekana juu yao katika mboni zao, basi kilichofanyika mpaka sasa naweza nikasema inawezekana kabisa kuna sehemu ambapo uoni wao waliufungia kwenye vyungu. Inatakiwa tuende tukafuatilie kwenye nyumba yake ili tuone vyungu.
ambavyo vimetunza mboni za Hawa ambazo alizichukua akaziweka kwenye vyungu. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tunamwona mzee Mkaraba akiwa anaambiwa na mzee Mbogoya Kanwa kwamba waende kwa Bibi Gichuru, waende kuangalia katika vyungu ndimo ambamo amehifadhi mboni za Jacobo, Jacksoni na Jessica. Je, unahisi kwamba watafaulu? Na je, Susan kama Susan ameanza kuishi pamoja na Binyesoni binti mwenye nahari zake. Hawa ni wake wa mume mmoja na wanaishi sehemu moja. Je, maisha yao yatakuwaje? Tukutane tena katika sehemu ya 12 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipigia kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi sehemu ijayo, sehemu ya 12 inayofuata, tutakutana tena. Kwa sasa ninakuaga nikisema alamsiki.